Maji baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutoa ubingwa wa kombe la Muungano, na walikuwa mabingwa watetezi na wamekuwa mabingwa, lakini baada ya kuchukua ubingwa wa kombe la Muungano, zikatoka taarifa zilianza tetesi za kwamba mwalimu Benchika anaondoa kwenye kikosi cha Simba, na hatimaye uongozi wa Simba ukaweka hadharani kwamba wamefikia makubaliano ya pande zote mbili. Sasa hapa nipo na Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda, kuzungumza naye kuhusiana na ubingwa wa kikosi cha Simba baada ya muda mrefu hekaheka za hapa na pale, haina usajili, lakini hatimaye kikosi cha Simba kilifanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi ya Muungano. Mzee Kaduguda, kwanza tuwapongeze wana Msimbazi
Ni kweli tuwapongeze kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kwa michuano hiyo ya ligi ya Muungano, na wao wameibuka mabingwa. Ni jambo jema, wanastahili kupongezwa.
kwa kikombe ambacho Simba amekichukua, nadhani inaweza ikawasaidia kuwa na chachu ya wao kwenda kufanya vizuri katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Yanga tumeona waliangusha alama mbili, lakini bado na mafanikio, wana matumaini ya kuchukua ubingwa, lakini bado kimahesabu bado hawajawa mabingwa
Ndio. Ndio. Kwanza michuano ya Kombe la Mapinduzi kiufundi haikutakiwa kuwa mifupi namna hiyo ya Muungano, kwa sababu hakuna michuano ambayo inaweza kuwa inamsaidia mchezaji ambayo inaanzia nusu fainali.
ya Muungano.
Ha? Yaani Simba wameanzia nusu fainali, alafu kutoka nusu fainali fainali.
Ndio. Sasa Yanga walianza na KVZ.
Anasema kwanza KVZ sio, yani michuano ambayo inampa faida mchezaji ni ile ambayo inampa nafasi ya kucheza kwa kipindi kirefu.
Okay, of course nishakuelewa. Ndio. Ndio.
Lakini michuano hii ya Muungano, Simba amecheza mechi moja nusu fainali, maana yake, alafu anaenda fainali. Kwa hiyo ina maana kuna mapungufu hapo kiufundi.
Kwa maana yake michuano hiyo ya Muungano wewe kwa the way ilivyochezwa unaikataa.
Ndio. Sio kwamba naikataa, kwa sababu wenye mamlaka wameshakubali ifanyike, na sababu iliyotolewa mimi nimeikubali kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliagiza michuano ifanyike. Sasa rais anapoagiza jambo ni lazima litekelezwe. Sasa kwa haraka haraka wameweza kutekeleza amri ya mkuu wa nchi, ni jambo jema, mimi naliunga mkono.
Ndio.
Kwa hiyo michuano sasa tunapofanya analysis, yani uchambuzi wa kiufundi, haikutosha, ila kwa sababu ndiyo mwanzo baada ya kuvunjika miaka 20, ni jambo jema.
Ndio. Kwa dakika chache tuambie, miaka 20 iliyopita michuano hii ya Muungano ilikuwa inashirikisha timu ngapi na ilikuwaje mvuto heka heka zake? Maana sasa hivi imeonekana kama imekosa mvuto pia.
Ilikuwa inashirikisha timu nne kama hivi hivi, lakini ni kwamba imeisha ligi ya bara, watu wamekuwa kwenye mlolongo wa ligi na Zanzibar wamekuwa kwenye mlolongo wa ligi, timu mbili za Zanzibar ambazo ni bingwa wa Zanzibar na yule anayeshika nafasi ya pili, na bingwa wa Tanzania bara na anayeshika nafasi ya pili, wanakwenda kucheza ligi ya Muungano ili tupate mtu ambaye anaiwakilisha nchi kwenye klabu bingwa ya Afrika na kombe la shirikisho.
Ndio. Kwa katika michuano hii Yanga walipaswa kushiriki kwa mantiki hiyo anachokizungumza ya ligi ya Muungano.
Michuano hii kwa setup ipi sasa?
Hii ambayo umesema ligi bingwa wa ligi, yes.
Bingwa na mshindi wa pili.
Yanga ambaye alikuwa bingwa, mshindi wa pili alikuwa Simba, lakini ameenda Azam na Simba wa bara.
Mshindi wa pili walitakiwa kama wangefuata setup ile, kama wangefuata, lakini hawakufuata.
Kama wangefuata sawa sawa. Sawa sawa.
Na baada ya miaka 20, ina maana wakati michuano inachezwa kwa mara ya mwisho, huyu anaongea na wewe hapa ndo alikuwa katibu mkuu wa chama cha mpira.
Ndio.
Ndio maana yake.
Ulikuwa